Karibuni wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku mahali popote mulipo, twasema shukurani na salamu zaidi kwa kuwa siku nyingi sana niliwapotea na watu wengi walikuwa wanajiuliza niko wapi, wengine walianza nishakia, lakini mnajua kwamba tuko hapa na pale, na mnajua kwamba sisi tunatembea mahali popote pana shamba la vita la wazalendo kwenda na acha misaada na mambo mbalimbali. Kwa hiyo tuko kabisa bega kwa bega, tano kwa tano. Karibu kabisa wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, na kuja kujibu kwa maswali mengi sana waliniuliza na kuleta uwazi wa mambo yanayosemeka katika nchi yetu ya Kongo, zaidi mashariki mwa Kongo ambao mapambano ya vita yako yanaonekana na fununu ya vita vingine tena kuanza yako yanasikilika. Kwa hiyo nakuja kwenu kwa haraka ili nipate kuwajulisha mambo mane. Jambo la kwanza ni kuhusu mapatano ambao Amerika huko kulikuwa mapatano kati ya serikali ya Kongo na serikali ya Rwanda, na ikaonekana ya kwamba wamepatana, wanasikilizana, wakasaini. Hata rais wetu Felix Tshisekedi Tshilombo alipokea yule mama dada kutoka Amerika ambao ni waziri wa mambo ya nje, akampa na zawadi, nikaonekana kwamba amefaulu katika mambo ambao walipatana. Lakini ukiangalia chini chini hawakufaulu, sababu mipango hawa watu walio nayo ni yale yale ambao hawakubadilika, sababu si mapatano ya kwanza wao kupatana na serikali. Unaona jinsi ilivyo, wakiwa wakipatana na wao wanakuwa na mipango ingine, wakiwa wanasikilizana, lakini wao wanakuwa na mipango ile ile. Ni kusema Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine alikuwa haraka sana kusherekea ushindi, lakini vita vingali pale pale. Kwa nini? Wakati wanaenda Amerika kusaini mbele ya Trump, wakasema tena wataenda Doha, ni kusema hapa hawajamaliza. Na wakati wako wanajiandaa kwenda Doha na mambo mengine, M23 na AFC Corneille Nangaa wako wanateremsha vikosi na kwenda kuwaweka sehemu mbalimbali, na mapatano ilikuwa kwamba jeshi la Rwanda lirudi na wanazidi tena kuongezeka. Ni kusema ile mapatano ya Amerika ni mchezo tu ambao walijaribu kucheza nchi yetu. Na kuja kuwajibu wandugu wengi sana waliozungumza kuhusu majeshi ambao ilitoka sehemu mbalimbali wakafika Kalemi, na huko Kalemi wakapanda bato ya kuteremuka, meli kuteremuka mpaka Uvira, na kusema ya kwamba wanakuja kuangusha mji wa Uvira, jiji la Uvira, na wanasema ya kwamba wazalendo watasakwa na vile vile watamshika mheshimiwa mbeba maono jemadari mkuu yule ambaye anaitwa Alombwe katika lugha yangu ya Kibembe, kwamba Yakutumba atashikwa kwa mkono na kupelekwa sehemu ambapo haijulikani. Mambo yote haya yaliyotangazwa mlioyasikia, ndani munawezekana kukua mambo madogo ya ukweli, lakini yaliyo mengi sana ni uongo. Na mnajua upande wa M23 silaha walizo nazo, maana M23 ana silaha tatu, hata Corneille Nangaa ana silaha kubwa tatu. Silaha ya kwanza wanaotumikisha sana ni media, ni uongo. Yaani wana watu ambao wako Kalemi, wako Lubumbashi, wako Kinshasa, wako Goma, wako sehemu mbalimbali, na wanatumia ile kwa lugha zote, lugha za asili wanatumia wakiogopesha watu. Wanapoongea hivi majeshi nakuja, kunakuwa gari 72 ambazo zinajaa majeshi. Atapata wapi gari 72 za watu kujaza na kuwapeleka kwenye shamba la vita? Na mnajua ile sehemu ya waskari wa kwanza wa M23 na AFC Nangaa walimalizika hizo front. Kama mnaona wana renforcer vikosi, sababu vile vikosi vya kwanza muwaulize walienda wapi, na hivi ambavyo vitaongezeka ni mboleo ya Kongo. Kongo inahitaji mbolea sababu dhahabu ipate kuonekana, sababu chakula ikuwe mingi na mambo fulani fulani, alafu inahitaji mbolea ya watu, na hawa watu wanavunwa, wanatoka mahali walipo. Shida ni kwamba wengi ya wale wa vijana ni Wakongomani, wengi sana Ni Wakongomani walioshikwa Rutshuru, Masisi na miji mbalimbali hata na Bukavu, kushikwa na kupelekwa kwenye mafunzo ya miezi chache na kwenda kwenye shamba la vita. Hiyo ni shida ambayo tuko nayo, Wakongomani wengi wataisha kwa shamba la vita baada ya Wanyarwanda wengi sana kupoteza maisha. Jambo hili ambalo napenda niueleze ya kwamba tusibabaike wala kuogopa. Sababu gani tusibabaike wala kuogopa? Kitu cha kwanza, hatukwenda kuchokoza Rwanda, ni wao wanatuchokoza. Na Biblia inasema nini? Alaaniwe mtu ambaye anayebadilisha mipaka. Yaani laana iko juu yao, hata angalao wanaweza onekana kwamba wanashinda vita, wana magari, wana hivi, lakini wangali na shida mgongoni mwao. Ya pili ambayo ninaweza kuwajulisha ni kuhusu hali ya mji wa Uvira. Mlishasikia mengi, mji wa Uvira umeanguka, mji wa Uvira muko wa munakuwa infiltration mji, yani wanaogopesha. Sasa mjiulize, kwa nini wanasema Uvira sana kupita Bukavu? Kwa nini? Kwa nini wanasema Uvira sana kupita Goma? Goma hawakukuwa na mengi ambao waliongea kama gisi wanavyoongea Uvira, na Bukavu hakukukuwa, Bukavu kuko infiltration? Hapana. Uvira pana kibambazi, pana wazalendo ambao wanajitoa kama sisi wazalendo wa damu tumejitoa sababu nchi yetu isichukuliwe na Mnyarwanda hiyo. Lakini Bukavu palikuwa shida, sababu wale wa ndugu zetu wa Mushi wanasemaka bale Banyarwanda ya ngambo ni bamuyomba yabo. Basi kama muyomba anakuja wewe utamfukuza. Ni hiyo ilikuwa upande wa Bukavu. Upande wa Bukavu ilikuwa wajomba wanakuja, basi mjomba akija ni sherti wamkaribishe, na ndio maana walikaribisha. Lakini ujue Uvira hakuna mtu atamkaribisha, hakuna tuwaseme Uvira sababu ni mlango. Tukienda tarafa la Fizi kuendelea hapo kabisa panakuwa kibambazi, na ndio maana tunazungumza kwa wandugu wote wanaotufuata kwamba huko wazalendo wako pale pale, hakuna mtu ambaye atatikisika na hakuna njia ambayo itafunguliwa. Angalao yote yanayofanyika, hakuna njia. Kibambazi kimejifunga, na ni hiyo ambao tunapenda kuwajulisha wandugu wote mnaotufuata kwa makini ya kwamba tuko pale pale bega kwa bega, tano kwa tano, tukifunga kibambazi adui asipite, na Uvira ingali ile ile. Tunaendelea mbele kuwajulisha wandugu watazamaji na wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, kueleza ya kwamba kitu cha tatu ambao tunazungumza ni kuhusu wazalendo. Wazalendo ambao wako upande wa pleni ya Ruzizi wanapata misaada, wanawachangia misaada sana. Hiyo ni hakika, tunawaeleza government inasaidia. Lakini kuna wazalendo ambao wanapigana usiku na mchana kila siku, ambao wanazuia Mnyarwanda M23, AFC Corneille Nangaa wa Android na wengine wasipite milima milima waende kutokea Force Bendera alafu waingie Kalemie. Maana walikuwa na njia mbili ambao walitayarisha. Njia mbili. Njia ya kwanza walitayarisha wakichukua Uvira, bato amani au batu zingine zitawachukua hapo na kuwapeleka Kalemie. Hiyo ilikuwa njia ya maji. Na njia ambayo ya pili walikusudia ni njia ya ardhi, yani ya udongo. Na hiyo njia ya udongo nao walikusudia ngambo mbili. Walikusudia ngambo hii ya barabara, yani hiyo barabara namba 5, na ya pili walikusudia kupanda milima, maana kutoka Minembwe wataingia Nganja, Nganja wanateremkia Force Bendera. Wakishafika Force Bendera tayari wanaingia katika jimbo la Tanganyika, na hapo wataingia Kalemie mara moja. Alafu upande wa namba 5, barabara namba 5 panakuwa kibambazi. Ni hiyo ambayo inashughulika sana na government yetu ya Kongo. Ni hako kuna wa jemadari Amuri ya Kutumba, wakina Rene, wakina Makanika, Makanaki msamahani, wakina Makanaki na wengine wako huko wanafunga. Lakini milimani watu wanasahau kwamba pana wazalendo wanaofunga njia, kufunga kupita tena hata ya pleni ya Ruzizi. Na hawa watu hawana misaada. Ni hiyo ambayo tunapenda tuwajulishe Wakongomani. Tunaangalia sana pleni ya Ruzizi, lakini njia nyingine iko milimani haina wazalendo ambao wanapata misaada. Misaada inakuja ni ndogo tena ni chache kwa idadi walio nayo, maana hapa pana vikosi visivyokuwa vya mzaa. Na ndio maana tunawaomba mahali ambapo uko unanifuata, ndugu msikilizaji wa Radio Television Ngyoku, Namba ziko hapo chini kwa kusaidia wazalendo ambao wanakuwa tayari kufunga adui asipate njia ya kupenya kwenda kutokea Force Bendera, alafu ateremke upande wa Kalemi. Huko juu kuna vikosi vingi sana, hata kikosi cha CNPSC kiko huko, cha mzee Mtetezi, cha Kakobanya, cha ndugu wa Queen Sierra, yani hawa groupe de jeunes. Kuna wakina Medi, kuna ndugu yetu Zela Mbuma, kuna kuwa Babilozi Bishambuke, kundi zote mbili, kuna kuwa Wamedi, kuna kuwa Wachui, kuna kuwa hawa wa nguvu za milima. Yani hivi vikosi vyote ambavyo ninataja hapa, labda vingine naweza kusahau, wanafunga njia, adui hatapita. Walikuwa wanapenda wapenye upande wa Lulenge alafu wateremkie nako wakafunga. Ni kusema upande wa juu hapo kabisa pana kibambazi, na upande wa chini ambao watu wote wako wanatazamia pana kibambazi, lakini hao wa juu hawana msaada wa serikali, wanakosa chakula, wanakosa hema, baridi na wapiga, mnajua tunaingia wakati wa baridi, wanakosa chakula, wanakosa communication ma Motorola, na ni ile upande ambao iko haraka sana wao kupenya, sababu hakuna kilalo watavuka, ni milima kwa milima na wanateremkia Force Bendera. Watu wanasahau ile njia, alafu wanaenda njia ya chini, kumbe walipandisha vikosi vingi sana upande wa juu ili wateremke, wakakutanisha na wavijana wakawafungia njia. Kama mulisikia Wanyarwanda walipigwa mpaka kiasi cha kuogopesha, ilikuwa ni milimani, sababu upande wa chini hakuja pita fro ya kabambi ya watu walikufa si sana upande wa plane ya Ruzizi, labda kufika upande wa juu huko naenda Manyantende, mamiji mingine labda huko, lakini upande vita havijakuwa zaidi, lakini milimani wanapambana kila siku. Tunakuja kwako, usisahau kukumbuka wazalendo. Tafadhali ninakusii, kumbuka wazalendo, kumbuka wazalendo. Unaposikia message hii, unapoangalia video hii, na kuomba mahali ulipo, jitahidi, namba ziko hapo, utaziona za WhatsApp ambazo unaweza ita, na hizo utapeleka M-Pesa, utapeleka vile vile Airtel Money zako zifike, ili tulete mchango upate kupanda milimani kwa kufunga njia, wa ndugu zetu wazidi kuwa pale. Kwa kumalizia, sababu ninakuwa kidogo tu, napenda nimalizie kusema kuna wa vijana wetu ambao wameacha wajane mshamba la vita, alafu wakafa, sababu kifo ni mwanadamu, na walipokufa wanaacha mayatima na wajane. Ni kama vile tunasahau Wanyarwanda wako wanajitahidi siku kwa siku, walianza changa pesa, vita havijaanza, Bunagana haijachukuliwa, hakuja kuwa fununu, walianza changa pesa mpaka leo wanachanga, lakini sisi ukishatoa mara moja alafu narudi nyuma, ni hiyo inaweza zoofisha nchi yetu, vita tusivimalize haraka. Basi tunasema like vipindi vyetu, tumia mwingine ujumbe, na tunasema chao.